Imedokezwa kwamba sekta ya uwindaji wa kitalii katika ardhi ya Tanzania ni moja ya sekta ambayo imekuwa ikichangia katika namna moja au nyingine katika uhifadhi wa wanyamapori pamoja na maeneo yaliyohifadhiwa, lakini na uchumi wa Tanzania kwa maana ya mapato yanayotokana na sekta hii na watalii ambao huja kufanya uwindaji wa kitalii. Lakini pamekuwa pana maneno maneno, na hivyo Kadoshi TV inalazimika kumtafuta mwenyekiti wa chama cha wawindaji nchini Tanzania, TAHOA. Huyu ni Bwana Misheli. Bwana Misheli, habari za asubuhi?
Asante, salama, asante.
Mnaendeleaje huku kwenye uwindaji wa kitalii?
Tunaendelea vizuri tu, ila tuko katika kipindi ya makutwa na changamoto.
Kabla tujaenda kwenye changamoto, pengine mtazamaji au msikilizaji angepata au angefurahi kuelewa kwa kifupi kabisa sekta ya uwindaji wa kitalii. Mtu anaposema uwindaji wa kitalii ni kitu cha namna gani na mchango wake katika uhifadhi pamoja na uchumi wa taifa la Tanzania ukoje? Karibu.
Okay, sawa. Asilimia 29 ya ardhi ya Tanzania ni mapori ambayo yako chini ya uwindaji wa kitalii. Kwa maana nyingine ni kwamba wingi wa mapori na wanyama wako nje za hifadhi za taifa. Hifadhi za taifa ni asilimia 12 tu ya nchi. Asilimia 29 ni maeneo ya uwindaji, mapori ya akiba, game controlled areas, community managed areas. Kwa hivyo wingi wa mapori na wanyama pori Tanzania wako chini ya uhifadhi unaotokana na uwindaji wa kitalii. Uwindaji wa kitalii mchango wake kwenye uchumi na mapato hayo ya uwindaji ndio zinasaidia kuhifadhi hao wanyama na kuendeleza hizo pori. Kwa hivyo ni sekta moja kubwa sana katika kulinda rasilimali asili za nchi.
Kama hivyo ndivyo basi, hali kwa sasa ikoje? Kwa sababu unaona ni kama kuna maneno maneno hivi.
No, ni kweli kuna maneno ilianza Disemba kwenye mitandao ya jamii za nje na ilianzwa na jumuiya za uhifadhi za Kenya kutusema vibaya au kulalamika kuhusu uwindaji wa tembo kwenye maeneo ya Tanzania kaskazini karibu na mpaka wa Kenya, wakidai kwamba hawa tembo ni wa Kenya na kwamba hawa tembo ni wakubwa na ni kivutio kikubwa sana ya utalii upande wa Kenya, na kwamba hawa tembo ni tembo wa utafiti. Na la nne ni kwamba wanasema kwamba kuna makubaliano ya maandishi, yani moratorium, kati ya serikali ya Tanzania na Kenya ambaye ilikataza uwindaji wa tembo kwenye maeneo ya mpakani. Na sisi kwa upande wetu tunasema yote manne sio kweli, bali ni siasa, bali ni mashindano ya kibiashara kati ya nchi na nchi, na kwamba hizi NGO zinazopiga kelele hizi zinafurahia masuala kama haya sababu ndio wanapata nafasi ya kufanya fundraising, ni wanatafuta na wanatafuta pesa kwa kueleza kitu ambayo sio kweli, sio sawa, lakini kwenye nchi za nje watu wenye huruma wanawachangia pesa sababu wanadai ndivyo wanavyosaidia uhifadhi Afrika. Kwanza, hakuna mkataba au mwafaka wowote kati ya Tanzania na Kenya kuhusu uwindaji kuto kuwepo wa tembo. Sasa wao wanadai hawa tembo ni wa kwao. Uwezekano upo kwamba kuna tembo wanaotoka Kenya wanakuja Tanzania, lakini pia sisi tunao tembo wa kutosha wa kwetu kutoka Kilimanjaro, Arusha, Manyara, Tarangire, ambayo watafiti wa TAWIRI wameonyesha kwa kufuatilia wa tembo kwa radio collaring kwamba wanazunguka sana, wanatembelea maeneo mengi tu, na sio kwamba wote hawa ni tembo wa Kenya. Suala la kusema kwamba tembo waliowindwa ni kivutio kibiashara, Sisi tunakataa, nasema kwamba wale tembo wakubwa wa Amboseli ambayo wanaowatangazia sana biashara sio wao waliowindwa. Na sisi kwa upande wetu tulitoa gentleman's promise kwamba tulitoa tamko kwamba hao tembo 10 wakubwa wanaodai wao wakija kwetu hatutawainda, wanajulikana. Na tumeomba wafunge radio collar ili waweze kujulikana. Na wameshapewa majina. Kuna tembo mwingine anaitwa Craig, kuna Esau, kuna Michael, kuna TJ, kuna Wantan na wengine. Na wao wachache wanaokuja kwetu, anaokuja kwetu sana anaitwa Esau. Na ameshaingia kwenye maeneo yetu ya uwindaji na hatukumwinda kwa heshima tuliyokuwa nayo kwa upande wa pili, lakini sio kwamba sheria inatukataza. Sheria inaturuhusu na tuna kila sababu ya kuwinda tembo. Tembo kwetu ni rasilimali na hii rasilimali inahitaji kuwa managed. Na tuna changamoto kubwa sana ya jamii sababu watu wengi sana kila mwaka wanauawa na tembo.
Mimi nina ushuhuda hapa kwetu wameshauawa watu wawili, mama na mtoto, lakini pia tuna majeruhi watatu wamevunjwa miguu. Saa hii ni Mungu tusaidia, wanaishi kwa neema ya Mungu. Kwa hiyo tunaomba tusaidiwe, tunaomba tufikiriwe. Sisi ni Watanzania, sisi tunapenda amani, sisi hatupendi kuwadhuru wanyama, na kabila hii ni wana ujasiri wa kupambana na wanyama. Lakini kwa sababu kauli mbiu ya serikali inasema wanyama ni rasilimali ya nchi, sisi tumeamua kukaa nao kwa amani, lakini wamepitisha mipaka, wanakuja mpaka ndani ya nyumba.
Sio serikali ya Kenya inayolalamika, ni NGO. Na hizi NGO kwa mtazamo wangu mimi ni biashara, wanatafuta. Na njia ya kupata ni kutafuta issue ya kupiga bonge la kampeni ili wapate michango mingi. Kwa hivyo hapa tunashindana na hizi NGO ambaye ni biashara, na pia msishangae kwamba nchi yetu ya jirani pia ni mpinzani wetu kibiashara. Kwa hivyo inapotokea issues kama hii au Loliondo au lolote lingine, watu nao kisiasa wanajaribu kutake advantage kwa namna moja au lingine kutushusha ili wao wapate zaidi. Naam.
Mwenyekiti, mtu anaposema ni tembo wa Tanzania, ni tembo wa Kenya, ni tembo wa Botswana, hili likoje? Huwa mnawapa uraia au mnawakatia leseni au mnawafanyaje ili mtu afahamu kwamba huyu ni tembo wa Tanzania, huyu ni tembo wa Kenya, huyu ni tembo wa Namibia, kama alivyo raia wa Tanzania, raia wa Nigeria na hivyo? Kwa wanyama pori na kuwaje, hususan huyu tembo ambaye anapigiwa kelele?
Tembo hana uraia. Pale alipo huyo mnyama ndio wa nchi hiyo. Kwa hivyo tembo akiwa Tanzania ni wa Tanzania, akivuka mpaka akienda Kenya ni wa Kenya muda huo, lakini akishakuwa kwetu ni wa kwetu. Na sisi hatuwezi kukubali kwamba tembo wote waliokuwa eneo lile ni wa Kenya, sababu tuna Kilimanjaro National Park, na Kilimanjaro National Park ina msitu wa kutosha, ina malisho ya tembo ya kutosha, ina maji ya kutosha. Kwa hivyo na sisi tuna tembo wa kwetu wa kutosha. Mwaka huu ni mwaka wa neema, kama unavyoona mvua nyingi. Na Longido kwenye eneo langu la uwindaji, wananchi wetu wamelima mashamba, lakini hawatavuna lolote sababu tembo kila siku usiku wanaingia wanakula mahindi yao. Bado kuna watu wanaouawa na tembo kila mwaka. Tulikuwepo wote tarehe 30 Aprili, tulienda kutoa pole kwenye familia moja jirani na eneo langu. So kwa kweli hadi sasa ni wasifu wa Tanzania kwamba wamekuwa wavumilivu na wana nidhamu, hawajachukua sheria mikononi, lakini iko siku itafika hapo, sababu mtu huwezi kuvumilia kila kinachokupata. Sasa uwindaji wa tembo imewapa wananchi pia ahueni fulani kwamba okay, wanapata hasara ya tembo kula mashamba au kuua watu, lakini kuna benefits, kuna nchi inanufaika na uwindaji wa tembo. Kwa hivyo kidogo kuna kama counterbalance hivi.
Sisi kama wahifadhi au sisi kama jamii, kama nilivyosema, tunapojaribu kuangalia utalii wa picha inanipatia kiasi hichi cha fedha, alafu napata matumizi ya wanyama wachache ninayowapendekeza kwa kamishna kwamba hawa tunawataka kuwavuna kwa kuangalia pia data zetu pamoja na ushauri pia wa TAWIRI, Tunaona kwamba tunaongeza value kwenye shughuli nzima ya uhifadhi, kwa sababu ninapomtoa swala mmoja alafu napata fedha ambazo zinanisaidia kuhakikisha kwamba swala 200 nilionao watazaa salama na watoto wao wanabaki salama kwa ajili ya kizazi kinachokuja na kwa ajili ya uchumi wa nchi. Mimi naona hiyo ni ku add value kwa kazi yetu, lakini pia kwa uchumi wa nchi na maendeleo ya wananchi.
Tunalima chakula kila mwaka, kilima tunaharibu, hatupati chakula. Asali hata mwaka huu kwa sababu naona majani imezidi porini. Kwa hiyo tembo hajawahi kuja mapema na maji ilikuwa mingi sana mwaka huu. Ndio maana sasa hivi kiangalia tembo ndio anaanza kuja. Kuanzia jana tulipukusa kuangalia ameshaingia mashamba, anafunja mahindi, lakini sisi tunalala porini kulinda mpaka asubuhi.
Hamuogopi kulala porini nyie wenyeji wa huku jamani?
Hatuogopi kwa sababu hawa wanyama wakati na sisi nasaliwa tuko naye tu. Na akiogopa itajua itakuwa amefanya kazi bure. Kwa hiyo ni bora tupambane. Inaweza kuumia lakini inaweza kuumizana kwa sababu lazima tuumizane kung'ang'ana kwenye chakula.
Unaposema uwindaji wa kitalii, mnafanya kwa sheria au mnafanya tu kwa makubaliano ya juujuu?
No. Kuna sera, kuna sheria za kutosha. Uwindaji wa kitalii ni kwamba tunawindisha wananchi wa nje hata wa ndani wanaokuja kuwinda Tanzania. Kila eneo la uwindaji inasimamiwa na TAWA, tunapata vibali, tuna mgao wa wanyama, kota wanyama tunaoruhusiwa, idadi maalum tunaoruhusiwa kuwinda kila mwaka. Kwa hivyo ni tasnia ambayo inasimamiwa na sheria za kutosha. Kwa kweli ni tasnia kubwa la uwindaji na la muhimu sana. Kama nilivyosema, rasilimali kubwa za mali ya asili ikiwa ni wanyama au misitu iko chini ya uwindaji, inategemea uwindaji wa kitalii kuwepo. Na uwindaji wa kitalii ikizoofika, mapato haya yakikosekana, serikali inaweza kaamua kwamba hapana, hatuhitaji hizi pori tena, bora hapa tulime au tubadilishe matumizi. Kwa hivyo uwindaji wa kitalii una umuhimu mkubwa sana kulinda rasilimali za mali asili za nchi nje za National Park, ambaye ndio rasilimali nyingi kuliko ndani ya National Park.
Micheli, mwenyekiti wa jumuiya au chama cha wawindaji wa kitalii katika ardhi ya Tanzania, kilichotuleta hapa ni kuangazia maneno yanayoendelea katika eneo ambalo analisimamia. Maneno haya yamedumu sasa kwa muda kidogo, yanaathiri vipi shughuli zenu au biashara yenu ya uwindaji huu wa kitalii?
Upande wa hizi NGO za Kenya, kwao ni biashara, wao wananufaika, lakini jinsi wanavyotupakazia kwenye mitandao ya kijamii inaathiri biashara zetu, inaathiri heshima za nchi, sababu uongo ni rahisi sana kuuamini usipopingwa na mtu. Hiyo ndio msingi wa propaganda. Dunia ielewe kwamba hii ni biashara halali na tuna kila sababu ya kuwinda, tuna viwango ya tembo wa kutosha na ni biashara halali, sababu wanatuchafulia. Na pia kutoa mfafanuzi kwamba hakuna muafaka au mkataba kati ya Kenya na Tanzania ambaye imevunjwa kama anavyodai. La pili ningependa ni kwamba wadau wote wanaohusika na swala hili tukutane katika kikao moja, na ikiwemo na wananchi, kampuni za uwindaji, wizara, mamlaka msimamizi TAWA, TAWIRI ambaye ni watafiti wetu, na wadau wote wakiwemo hata na viongozi wa mila na wananchi. Tukae kikao moja siku mbili tatu, tukitoka hapo tutoke na msimamo wetu wa kwenda mbele. Na baada ya hapo ningependa tutoe huu unafiki unaotuumiza, tuite kikao lingine na wadau wa upande wa upili, ikiwepo na serikali ya Kenya na hizi NGO zinazopiga kelele. Tukae pamoja, tuelezane, sababu Wao wanaona ni sawa kwamba tembo wa Amboseli wanaponea machungo kwetu, lakini faida kwao, na wanapata wageni milioni 1 kwa mwaka. Kwa kweli kama hawataki sisi tuwinde tembo kwetu, kwa nini wasitufidie gharama tunazotumia sisi katika uhifadhi? Kwa nini wasitufidie maisha za watu zinazopotea? Wasifidie jamii mazao wanaopoteza? Kwa hivyo tungependa tukae nao alafu tuone takapofika, sio kupigana kelele kwenye mtandao. Tufanye kikao ya kwetu alafu tukae tufanye kikao na wao, tuone tutaweza kufika wapi, tukiweka ujirani mwema mbele kuliko maneno na kuruhusu hizi NGO zinazotafuta pesa kwa kutuchafua sisi.
Kwani hili la kukaa nyie wadau wa ndani kwa upande huku wa Tanzania linahitaji muujiza gani? Kwa nini hamjakaa mpaka sasa hivi? Maneno haya yameanza muda mrefu, mimi ninayafuatilia kwenye mitandao ya kijamii. Kukaa tu mwenyekiti, na lenyewe linahitaji muujiza namna gani? Nini kimeshindikana?
Sidhani nimeshindikana. Tumepata mfadhili ambaye atagharamia kikao lote na tunataka tukutane Arusha sababu ndio karibu na eneo la tukio, na maombi yameenda serikalini na nimesikia kwamba bado yanafanyiwa kazi kiasi fulani. Sielewi kwa nini yanachelewa kiasi hiki. Kwa kweli, unajua ni zaidi ya mwezi moja tangu wazo hili kuandikwa kwamba kutaka sisi tukae kikao ya wadau wa ndani kwanza, alafu baada hapo tutafute kufanya kikao na majirani yetu. Kwanza nashukuru sana serikali yetu kwa kweli, juhudi za serikali kuongeza utalii, kuongeza uhifadhi nchini ni mkubwa sana. Kwa hiyo tushukuru sana serikali ya Rais wetu Samia Suluhu Hassan, na kwa kweli hata waziri wetu tumpongeza na juhudi kubwa sana kwa upande wa utalii. Lakini kwa sasa hivi kuna changamoto hii iliyotokea na halisaidii kukaa kimya, halisaidii sababu tunazidi kupondwa. Kwa hiyo naomba serikali ichukulie hatua ya kutoa tamko na kuruhusu hii kikao ifanyike, na baada ya hii kikao tuweze kukutana na wapinzani wetu upande wa pili na kuangalia jinsi gani tutaweza kuboresha ujirani mwema.
Inawanyima raha kiasi gani? Kwa sababu nakuona ni kama huna raha hivi mwenyekiti, hali hii
inachosha sana. Kwa kweli wao wanatengeneza pesa kwa kutuponda sisi, lakini sio haki. Wanadhalilisha heshima nchi yetu kwa kutafuta wao pesa. Hizi ndio kazi za NGO mara nyingi. Kwa hivyo kwa kweli inasikitisha na haitendi haki. Haitendi haki kwa wananchi wa Longido, haitendi haki kwa juhudi zetu za uhifadhi wala juhudi za TAWA. Tuko imara kwa upande wa uhifadhi. Inahitajika tusifike uhifadhi tunaofanya nchini hii na uongezeko wa tembo na wanyama kama sensa ilivyotoka imeonyesha uongezeko wa wanyama walivyokuwa, lakini upande wa pili wao wanachokifanya sio kizuri, na ningependa kwa kweli tuwajibu, alafu tukae nao ili tuweze kung'oa mzizi wa fitina.
Uwenyekiti wako unakuwa wa moto kiasi gani katika hali hii inayoendelea?
Unakuwa moto saa nyingine hata mimi mwenyewe napatwa na miemko sababu wanatuuzi sana. Saa nyingine wanatuchanganya, lakini hatuna jinsi. Madam ilipewa wenyekiti, nitajibika mpaka muda wangu uishe. Basi hakuna jinsi, hapa ni kupiga mwingi tu.
Siku chache tu, takriban siku 4 hivi baada ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kushirikiana na Taasisi ya Utafiti wa Wanyamapori Tanzania TAWIRI kutangaza matokeo ya sensa ya wanyamapori pamoja na watalii ambao wanafika katika ardhi ya Tanzania jijini Arusha, ambapo ilionekana idadi ya tembo kwa Afrika Tanzania inashika namba 3. Lakini nyuma ya matokeo hayo, nyuma ya sekta ya uwindaji wa watalii hususan mnyama tembo, yapo yaliyopo. Na hapa tumekutana na mwenyekiti wa chama cha wawindaji wa kitalii katika ardhi ya Tanzania, Bwana Misheli, na yeye ameeleza yale aliyoyaeleza. Mwenyekiti, mimi nimemaliza, asante kwa muda wako, all the best na pole sana kwa sababu nakuona leo huna raha kabisa.
Asante sana, nashukuru. Kila la heri.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.